Na huku ajira ikiendelea kuwa donda sugu kwa vijana, hali ni tofauti kabisa kwa Kennedy Nyadimo ambaye alifuzu na shahada ya teknolojia ya habari na mawasiliano. Badala ya kusubiri kuajiriwa, Nyadimo hufanya kazi ya kufuga mbwa wanaompa mapato ya kila siku, kama anavyotueleza mwanahabari wetu John Wanyama.
Unapofika kwake nyumbani mtaa wa Maili 4 mjini Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu, makaribisho ni haya. Ana mbwa takriban 50 na hii ndiyo kazi yake ya kila siku, licha ya yeye kusomea shahada katika masuala ya teknolojia na kuhitimu miaka 5 iliyopita.
So niliamua nifuge umbwa kwa sababu umbwa inasaidia kwa security, umbwa iko na faida, ikizaana pia tunauza, na generally ni passion yenye niko nayo kwa umbwa. Naweza ambia vijana wasibague kazi, kufuga umbwa ni kazi moja mzuri sana. Naweza wa recommend penye wako wajaribu hii biashara ya kufuga umbwa. Unaweza anza na umbwa moja, juu mimi nilianza na moja.
Kulingana naye, mbwa wana mapato mazuri, kwani kila mtoto wa mbwa huuzwa shilingi 50,000 na mbwa huzaa vijibwa 10 kwa msimu mara 2 kwa mwaka.
Umbwa moja tuseme kama Boerboel, kama hii hapa ni South African Boerboel, iseme imetoa watoto kama 10, mtoto moja tunauza 50,000. So ukipiga 50,000 na 10, hii inakuja half a million. Half a million tuseme umetoa gharama ya chakula, utoe gharama ya daktari, matibabu, tuseme umetoa hata 100,000, unabaki na 400,000.
Na je, ni changamoto zipi anazopitia?
Changamoto tunazopitia ni juu hao ni wanyama pia wanakuwa wagonjwa kama tu wanyama wengine, kama wanadamu. Hiyo ni changamoto, wakiwa wagonjwa inabidi zinatibiwa. So umbwa, hizi umbwa zinakula kuku, hizi umbwa zinakula, kuna omena, omena pia iko poa kwa sababu ya calcium. Alafu kuna commercial food pia tunanunua kutoka supermarket.
Biashara ya mbwa imemwezesha kununua kipande hiki cha shamba akajenga, na sasa anapania kupanua biashara hiyo. Kwake kazi si kutafuta tu kuajiriwa, bali pia kutafuta kuajiri. Jamaa huyu ameamulia kazi ya kufuga na kuuza mbwa ambayo anasema kwamba inamletea kipato cha kila siku. Ama kweli mchagua jembe sio mkulima. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.